Ni kitu gani ambacho kinaendelea bwana kwenye hii issue ya music, hasa kwa huyu msanii mpya wa Diamond Platnumz, D Voice? Jamani, mbona design kama hatuelewi hivi? Hayo ndio maswali ambayo watu wengi wamekuwa wakijiuliza huko kwenye mitandao kwamba inakuwa vipi, mbona dogo design kama kapoa hivi? Akienda kwenye interview anazungumza sana, anaongea vitu vingi kwamba anavimba, kwamba na yeye ni mkubwa, lakini sasa tunachokuja kukiona ni kitu cha tofauti. Tukianza na hizi picha za leo kwanza, kabla tujaenda kwenye main point, ametupia muonekano wake huu hapa mpya ambao anaonekana anafanana sana na Rango, na watu wamemtania sana kwenye comments mpaka ameamua kuposti na video ya Rango. Lakini hiyo sio point ya leo, point ni hii hapa. Kwa nini nyimbo za D Voice zimekuwa zikichukuliwa kawaida sana? Hakuna amsha, hakuna shamra, hakuna shangwe. What's going on? Wakati Diamond Platnumz amewekeza hapo, nini ambacho wanakosea, wapi wanafeli? Je, ni kwenye investment au ni kwenye kipande cha usimamizi, yani management? Kwa sababu Diamond tunamjua bwana, akiamwaga kushikilia bango jambo lake, hata kama mkisema ni baya, lakini mtajikuta mnalipenda na nyinyi mjui mmelipenda vipi. Kwa sababu nakumbuka wakati Zuchu anatambulishwa, watu walizungumza maneno mengi kwamba huyo anaimba taarabu, huyo bwana hajui, na vitu kama hivyo viliongelewa sana. Lakini mwisho wa siku sasa hivi Zuchu huyo hapo, watu wanamkubali, wanampenda, wanamuelewa. Lakini kwa upande wa D Voice imekuwa ni tofauti kidogo, kwa sababu hatuoni nyimbo zikifanya vizuri akiwa na mahit song kama ambavyo ilikuwa kwa Zuchu, numbers hazisogei kivile. Instagram account yake mpaka sasa hivi ina followers 200,000, wakati Diamond Platnumz mwenye followers zaidi ya milioni 10 ametumia muda mwingi sana kumtag, kumpushi, lakini inakuwa haendi. What's wrong? Mimi nataka kwanza wewe mtazamaji wangu udrop comment yako hapo, utuambie unafikiri ni kwa nini kwa D Voice inakuwa ni ngumu kidogo kusonga kwa haraka tofauti na wasanii wengine ambao walikuwa wametambulishwa pale Usafini. Sasa wakati huo unaendelea kudrop comment yako, wacha tuangalie perceptions za watu wengine juu ya the way ambavyo Dogo anaishi katika huu ulimwengu wa ustar. Ehe. Tumeona jamaa alikuwa anapenda sana TikTok wakati hajaingia pale Usafini, eh? Na kama mnavyoelewa kule TikTok bana, kuna kuaga kama kuna dunia yake hivi, kuna kuaga kuna mashabiki wake, kuna watu wake, kuna maisha yake. Alafu maisha yake ni maisha ya aina fulani hivi ambayo watu wengi wanakuaga wana numbers nyingi, wanajulikana, lakini bado wanachukuliwaga poa. Sasa baada ya D Voice kuingia pale Usafini, tunaona bado anaendelea ku hang out sana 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 kule TikTok na watu wa TikTok, kitu ambacho inaonekana kwamba anashusha brand kwa namna moja ama nyingine. Sasa watu wanajiuliza kwamba inamaanisha management yake haioni ama ni wanatafuta promotion ya namna gani huko TikTok, kwa sababu tumeona akiwa na hangout na baadhi ya watu, anaenda kurekodi video za TikTok na watu, ambapo hii inaonyesha design kama inataka kumshushia brand hivi kwamba wewe unajirekodi vipi na kila mtu, unatokea vipi katika kila eneo upo, bwana. Sasa hii inaonyesha design kama dogo brand inakuwa haiheshimu.
Nikuulize swali, kipi cha kukuongeza?
Sasa mimi nataka wewe msikilizaji na mtazamaji wangu uniambie, unadhani hizi video za TikTok ambazo anakutana na wasichana, anafanya hizi challenges, zinamshushia brandi ama ndo zinazidi kumpushi na kuendelea kufanya promotion ya mziki wake kuwa mzuri zaidi? Je, Diamond Platnumz anafeli wapi? Maanake leo mimi sitaki kuja na majibu wala sitaki kuleta zile perceptions za watu wa huko kama comment huko. Mimi nataka wewe mtazamaji wangu leo utoe mtazamo wako, uniambie unadhani Diamond Platnumz anafeli wapi? Hamsimamii vizuri dogo aliyepewa, sijui kama ana manager, manake mpaka leo hatujatambulishwa manager wake. So nadhani anatakiwa apewe manager wa kummanage nini cha kuposti, nini cha kuongea, manake hata katika interviews zake za radio dogo kidogo sometimes anajichanganya kiukweli. Unaweza kukuta ameulizwa swali ambalo anatakiwa kujibu kawaida, lakini anatia attitude, yani mpaka unasema he, hiki nini tena? Mbona dogo anaongea kwa kujiamini kupitiliza, yani kwa sababu ukuta ameulizwa tu swali kwamba kuna swali aliulizwa kwamba ukiambiwa leo uende ukafanya kazi na Alikiba itakuwaje, akaanza kusema mimi kama mtu hapatani na bosi wangu na mimi sipatani naye. Sasa aliyekupa confirmation kwamba bosi wako hapatani na Alikiba ni nani? So mimi nadhani kuna umuhimu mkubwa sana wa huyu dogo kupewa management ama kupewa manager. Ninazungumzia manager, personal manager, achana na management hiyo ya label.
Nazungumzia personal manager kwa ajili ya kumtrain ni namna gani anatakiwa kuishi na hii mitandao, namna gani anatakiwa kufanya ili kuweza kujibrand, kulinda ile brand, kwa sababu tayari ameshapatiwa brand kubwa na lebo ya Wasafi, lakini namna gani anaishi na hiyo brand, namna gani anaitunza na kuiheshimu brand. Wewe mtu mpaka una bodyguard afu unaonekana ovyo ovyo mitaani kwa sababu gani? Kwa hiyo mimi nadhani umuhimu wa kupatiwa mtu wa kumuongoza ni mkubwa sana. Sijui kina Zuchu hawaoni ama wanakuja kustuka tayari clips zimesha trend, mimi I don't know, lakini ninavyoona ni kwamba brand iheshimiwe, brand inashushwa kwa haya mambo ambayo Dogo amekuwa akiyafanya. Au nyinyi mnaonaje jamani?
Na huyo lompata usimwache, maana nakupa nilivyovikosa mimi.
Kikweli Diamond Platnumz amejitahidi sana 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 kuhakikisha anampush Dogo. Amefanya promotion ya kutosha, amefanya ukaribisho usiku wa mtoto wa Kiswahili, lakini bado yani kuna kitu ambacho kina miss, kuna sehemu pamelegea. Sasa Diamond nadhani mwenyewe pia anakaa chini na kujiuliza kwamba ni kitu gani ambacho anatakiwa kukifanya ili kuweza kupush. Na sometimes kuna hii kitu inaitwa nyota jamani. Yaani unaweza ukawa na kipaji na nini, lakini nyota yako ikagoma kung'aa. Sasa hapo hata uende kwa msanii gani, hata usimamiwe na label gani, bila kuhakikisha unatengeneza nyota yako ikakaa katika mng'ao wake, basi wewe kung'aa na kutoboa itakuwa ni ngumu kidogo. Kwa hiyo watu duniani hapa wanaishigi kwa mambo mawili, either mwanga ama giza. Kwa hiyo sasa hapo wewe inabidi uchague hiyo nyota yako utaitengeneza gizani ama nuruni. Kwa hiyo mimi nadhani ukiachilia mbali mambo ya kipaji, kwa sababu Dogo kipaji anacho tena ni kikubwa sana sana sana, usimamizi ndo kama huo. We imagine mwenye mziki wake Bongo hapa anakusimamia afu bado utoboi. I say kama watu waje kuchezea basi ni wewe tu na nyota yako bado havijang'ara. Kwa hiyo mimi nadhani kwa sababu watu duniani waga wanatumia nuru ama giza katika kuhakikisha wanang'arisha nyota zao, basi Dogo naye pia anatakiwa aangalie kwa jicho la tatu aweze kutengeneza. Either aende kwa Mungu amwombe Mungu amuondolee ukungu kwenye nyota yake ama aende huku kwingine huku nako ambapo anaweza akafanya lolote jambo ili nyota iweze kushine, watu wamkubali. Alafu pia katika upande wa uandaji wa maudhui ama utengenezaji wa aina za nyimbo, basi wajaribu kuchunguza, wafanye uchunguzi mkubwa sana kuweza kujua kwamba ni nyimbo za namna gani mashabiki wanapenda, mashabiki wanataka kula nini. Usiwalishe watu kitu ambacho hawataki kukila, acha kuwalisha watu kwa mazoea, singeli tushazizoea. Kwa hiyo una kitu gani special ambacho utakuja kuwalisha mashabiki wakakukubali zaidi? Kwa sababu kuna kina Dulla Makabila, kuna kina Sholo Mwamba huko. Sasa hao wote wanaimba singeli au ujue. Sasa wewe unakuja na kitu gani kipya? Dogo tumemjua kwenye singeli na amefanya vizuri sana, lakini sasa hivi ameingia Usafini, amemix kila kitu. Amefanya bongo flavor, amefanya taarab na amefanya singeli ndani yake. Nadhani hapo alikuwa anatafuta sehemu ya kuegemea. Lakini mimi nadhani ingekuwa ni vizuri kama Dogo angestick katika sehemu moja ili ijulikane ni wa singeli, wa taarab ama wa bongo flavor. Lakini sasa anapomix hivyo mtu anashindwa kuelewa kwamba Dogo amweke katika mtazamo upi. Guys, drop comment yako niambie unadhani kitu gani kinachofeli mpaka Dvoice anakuwa anapoa mapema kiasi hiki. Mimi sina la ziada, nasubiri comment yako hapo.